Maeneo ya majangili. Naam, karibu mtazamaji kwenye taarifa zetu za KTN leo weekend. Mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Watu watano wamefariki dunia huku wengine wanane wakijeruhiwa baada ya matatu ya watu 14 ya Eldoret Crossroad kugonga trela eneo la Migaa Salgaa Jumamosi asubuhi. Kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi akithibitisha kisa hicho amesema matatu hiyo iliyokuwa ikitoka Eldoret kuelekea Nakuru iligonga sehemu ya nyuma ya trela na kuua abiria watano papo hapo. Ode Francis na taarifa hiyo ya kuwatoa moyo.
Ni mkasa uliotokea mapema leo asubuhi katika kaunti ndogo ya Rongai karibu na kituo cha polisi cha Salgaa, ambapo ajali mbaya barabarani ilizima ghafla maisha ya watu watano huku wengine wanane wakijeruhiwa.
We received a total of 8 patients from the Nkata RTA. So of the 8 patients, we were able to treat and discharge 1 patient home who happens to be the driver. The other 7 patients, they are stable. 4 of them had fractures, 2 had cuts on the head, but all patients are stable. We've taken 2 to theater.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi akithibitisha kisa hicho saa 9:30 asubuhi leo, basi ndogo aina ya Toyota Hiace nambari ya usajili KDK 561M ya Eldoret Crossroads Shuttle Sacco lilihusika katika ajali hiyo mbaya. Gari hilo lilikuwa likitokea Eldoret kuelekea Nakuru lilipogongana na sehemu ya nyuma ya trela ambalo dereva wake alikimbia eneo la tukio kufuatia kisa hicho.
So mimi nilikuwa Nakuru, nilikuwa na monitor wakikuja, nikaambia ukifika Nakuru uniambie nikuje niwasindikize.
Abiria wengine wanane wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru ambapo wanatibiwa kutokana na majeraha mabaya waliopata kwenye ajali hiyo. Masi Murgor aliponea ajali hiyo.
Kufika Salgaa, tulikuwa tunakuja vizuri tukiongea kwa gari and we were around 15. Kufika mbele kidogo ya Salgaa ni kama si tulianza tena kushikwa na usingizi, na tukarealize baadaye kama tumeanguka tu chini na accident ilifanyika.
Kulingana na Murgor, abiria wote walikuwa wa kikundi cha maombi, walikuwa wakisafiri kuelekea kaunti ya Machakos kwa mazishi.
Tulikuwa tunaenda kusindikiza baba wetu.
Eneo la mkasa limezingirwa na polisi wa Salgaa, sasa wanafanya uchunguzi wa kina. Mabaki ya basi hilo ndogo yameondolewa hadi katika kituo cha polisi cha Salgaa kwa uchunguzi zaidi.
We might be discharging, transferring them to St. Luke as per the request of the church.
Chumba cha kuhifadhi maiti cha kaunti ya Nakuru kinajiandaa kupokea waathiriwa kwa ajili ya kuwatambua na kuwafanyia uchunguzi. Ode Francis, KTN News.
Naam, tunatoa pole zetu.